Hujambo na karibu. Jina langu ni Bright Mwandodo na hii leo sehemu unayotuona ni eneo la Floating Island. Hili ni eneo ambalo linapatikana mbele ya bridge ya Nyali kabla ufike kituo cha mafuta cha Shell. Na kwenye kipindi chetu cha leo Joto la Pwani niko na mheshimiwa.
Mjambo watizamaji, jina langu naitwa Nuru Juma Ali Sadati. Watu wananijua kama Nuru ya Mjambere. Napigania kiti cha MCA cha Mjambere Ward.
Asante sana. Pengine tuanze tu moja kwa moja na utueleze kwa nini ukaamua kwamba wewe utakuwa mgombea wa kujisimamia.
Kama wanavyofahamu wafuasi wangu ama watu wa Mjambere, nilisimama na chama cha ODM. Lakini katika mechi lazima kuna kutegwa, kuna kuangushwa, nikaanguka. So katika kukaa na wafuasi wangu ama nitaweza kusema kama watu wangu ambao ni sapota wangu, tukaamua hii ngoma twende nayo, niendelee kusimamia ama kugombania hichi kiti.
Pengine ni nini haswa ambacho kilikuja kikakufanya wewe uamue, kwa sababu huku mambo yameshindikana, wacha niende kivyangu vyangu?
Mimi nilikaa mimi mwenyewe nikaamua ama kwa sababu mimi huwa siamui kitu peke yangu, lazima niko na kamati yangu, niko na watu wangu wa karibu. Mimi naona waliona zile dhuluma nilizofanyiwa. Mimi nitasema ni dhuluma tu, kwa sababu kama tulitoka tukapigania ama tulisimama tukapigania kihaki, nikashindwa kihaki, nikajua yule mwenzangu amenishinda kihaki, mi ningekaa nikatulia ama hata nikamsapoti yeye, lakini kulitendeka dhuluma na kila mtu aliona ile dhuluma. So nikasema wacha niendelee kupigania na Mungu ataleta heri yake.
Je, wakati ulipoamua kwamba wacha niingie hivyo hivyo, wananchi ama watu wa Mjambere wamelichukulia vipi hilo swala?
Singesimama kama sikupata sapota. Watu wengi walikaa na mimi chini, manake nikirudi nyuma zile siku za mwanzo za hiyo mambo ya mchujo ilipoisha, nafikiri kwangu ilikuwa kupungua watu 100, 150.
Naam.
Mama twende nalo, mama simama, mama tulikwambia. Kwa hivyo kulikuwa kuna nguvu fulani ambayo niliona, ndio nikaamua kusimama.
Hii kauli ambayo unasema mama tulikwambia ni kauli inayokuhusisha wewe na chama ulichokuwepo?
Hiyo ndio ilikuwa ni msemo wa kila mtu. Ilikuwa ni msemo wa kila mtu. Nakumbuka kuna siku nilikuwa hewani, ilikuwa radio, I think Radio Kaya. Kuna mtu akapiga simu akasema mama tukupenda lakini chama sicho. Na washaamua wampa mtu fulani. Lakini mimi nilikuwa sikujua kama yatatendeka vitu kama hivyo. Lakini kwa kweli kulitendeka dhulma. Dhulma ilitendeka. Na watu sasa nakaa kama ambao unasutwa, mheshimiwa yuwasutwa sasa. Tulikwambia, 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 tulikwambia.
Na pengine ukiangalia ule uongozi ambao upo sasa hivi pale Mjambere na ile nia au lengo ambalo wewe ulikuwa nalo la kutaka kuleta mageuzi, pengine unaweza ukalizungumzia vipi, ama uongozi uliopo kwa sasa unaweza ukauzungumzia namna gani?
Kulingana na uongozi ambao uko kwa sasa, ambaye ni seated MCA, kwa kweli hayuko. Tuweza kusema hayuko. Hata ukamuuliza watu ambao wanainukia sasa MCA wako ni nani ama diwani wako ni nani, hawajui. Na siwezi kuingilia ndani sana, ye mwenyewe ajua kwa sababu gani ameingia mitini. So mimi nikasimama nikasema wacha nijaribu, kama Mungu atanipa uongozi niibadilishe hii Mjambere. Kuna mambo ambayo niliyafanya, watu wako nayo kwenye mpaka sasa yako kwenye akili za watu ambao watu wajua huu mama ni kiongozi. Kuna mambo ambayo nimeyapanga kuyafanya ambayo Mungu akinijalia kama nitapata uongozi nitayafanya. Kwa hivyo hiyo ndo ambao morale ambayo imenifanya nitake tena kupigania ama nitake tena kusimama ili nikomboe Mjambere.
Mjambere na Kisauni kwa ujumla imekuwa ikihusishwa sana na visa vya utovu wa nidhamu. Iwapo wewe utaweza kufaulu na kuingia uongozini, pengine tutarajie nini kutoka kwako?
Kusema la kweli, hata ukinifuatiza mimi katika mitandao, katika peji yangu ya Facebook utaona Mjambere, wacha kuwa katika Kisauni nzima Mjambere ndo yasemekana kuna vijana hivi, vijana wakora nini. Nikajaribu sana kuweka karibu hao vijana, kwa sababu sitosema nitakwenda pahali maeneo ambao kwauzwa madawa nipafunge ama ni huwa haiendi vile. Nikajaribu njia nyingine ya kuwashika wale vijana. Kuna slogan yangu yasema elimu na vipaji. Vipaji Mjambere viko. Mimi mwenyewe katika hizi pirika pirika zangu za hapa na pale nimeona ziko.
Naam.
Ndio maana nikaanza kufanya kama hizi tournament, my event, na nikawaweka karibu. Hata ukinifuatilia utaona sana kuna mtu anambia we ni mama wa vijana. Hawa vijana kwa sababu gani najua nimewashika. Kuna mmoja katika hawa maofisa wa usalama, kuna siku nilikuja ika tournament yangu kubwa sana ya mpira.
Naam.
Wakanambia, mama, tangu uanze hino ligi yako ama hii tournament, uhalifu umepungua. Vijana wana concentrate, mimi nitafanya vipi mazoezi niweze kuja kuperform na mimi niwe number one. Ikawa kidogo kulifanya te, mimi nitasema kulifanya te. Kwa hivyo hilo ndio lilikuwa langu sana, mimi nimepiga na ni darubini ya katika vijana, kwa sababu ukiangalia usalama ndio kila kitu, na vijana ndo wanaambiwa kuwa wao ndo wanaleta madhara katika mitaa, kama hiyo kushika mapanga, hiyo kufanya nini, kufanya nini. So nikasema wacha niingilie na njia nyingine ya kuwa tackle, kuwashika wa vijana, labda kidogo ni kutakuja kuwa na afueni, ama Mungu akitusaidia kutakuja kuwa vizuri. Hakuna lisiwezekana kwa Mungu.
Hivi karibuni kuna ripoti ambazo zimeweza kutolewa kwamba hapa Mombasa vijana wanaojihusisha na ujambazi ama na utovu wa nidhamu ni watoto wa chini ya miaka 18. Sasa wewe kwa eneo lako, iwapo hii ndiyo hali ambayo inajitokeza sasa hivi, utawezaje kuwaleta pamoja na kuwaonyesha kwamba jamani, hii sio njia nzuri, hebu tufanyeni hivi na hivi? Utawezaje kufanya hivyo bila kusahau kwamba kuna akina mama pia ambao wanahitajika kuungana na wewe katika kufanikisha hili swala zima?
Mimi nitasema sana sana uongozi ambao ni wetu wa hapo Kisauni ama eneo la Mjambere.
Naam.
Naweza kupa mfano mmoja. Uweze kataa wewe kama kiongozi, chini mtu akapigwa mapanga, itakuwa huja ile tuseme hujaondoa ile shida. Unaelewa? Usema si watoto wote watakaokuwa madaktari, si watoto wote watakaokuwa ni malawyers ama ni nini, lakini yule lazima ana kipaji. Kuna kipaji fulani anacho. Ni mchezaji mpira, ni mwanandondi, ni mwana nini, ni mtu labda katika sanaa hizi yuko perfect ya. Kwa nini hatujaribu kutafuta, tuweza kusema kama kituo cha sanaa kikafunguliwa pale. Kuna watoto ambao ni waimbaji, ni wazuri. Vile vile ambavyo tunaona kama Tanzania mambo yale yanaendelea, kwetu pia yanawezekana vile vile.
Naam.
Wale watoto lazima washikwe wakiwa wadogo. Hao wakubwa mimi naweza kusema tushawapoteza, lakini tuangalie hawa wadogo. Tuwashike na kitu ambacho siku hizi tuambiwa kumekuja nini kwa Kwa shule tuna CBC.
CBC.
Kumekuja CBC ya tujaribu kuwashika kinjia hiyo, na wazazi nao pia.
Ile naam.
Mimi husema kila kitu, walimu watajitahidi, polisi watajitahidi, lakini wazazi ndio muhimu. Wazazi katika manyumba ndio muhimu,
Naam.
tujitahidi.
Sasa wewe kama mama, kwa sababu wanasema uongozi ukiwa na mama, hata maendeleo kupatikaniwa ni rahisi, na haya nafikiri tunaweza kuyaona pale nchi jirani ya Tanzania baada ya mama kupewa nafasi ile.
Kweli kabisa.
Pengine wewe kama mama unapanga kushirikiana vipi na akina mama wenzako?
Mimi kwanza ni mama mwanabiashara. Karibu maisha yangu yote, nusu ya maisha yangu mimi nimefanya biashara. Mimi nasema biashara haitupi. Biashara bora iwe ni biashara halali, biashara haitupi. Biashara ile ndio iliniwezesha kusomesha watoto wangu, biashara ile ndio iliniwezesha kujikuza maisha yangu mimi. Mimi huambia kina mama, biashara ni biashara. Si hii siwezi fanya, haiendi hivyo. Biashara ni biashara. Tujitahidi sana kwa upande wa biashara. Hata kama ni ya kwanza na small capital, kisha yao wenyewe itajilipa. Tuweza kusema mfano wa wenzetu, naweza kusema wa up country, unawaona vile ambavyo wanajiendeleza kimaisha, wanajiendeleza kusema la kweli. Kimaisha wanajiendeleza. Na wanajiendeleza na nini? Biashara. Biashara haitupi.
Sasa pengine hawa akina mama yanapokuja kwa biashara, pengine kuna maeneo fulani ambayo unaweza ukawaambia tuingie hapa, tuingie hapa, ama unawaambiaje kwa ujumla?
Maeneo, hakuna maeneo fulani, lakini mimi kuna kitu ambacho kilinijia katika fikra zangu. Waona kama tukiinukia pahali ambako kunaitwa soko mjinga.
Naam.
Tukiinukia sisi tuliona soko mjinga. Kuna soko mjinga ya hapa mwanzo mwanzo Kisauni na kuna soko mjinga ya Barisheba. Kwa nini mambo kama yale hatuyafufui? Na nikitukua mfano kama Kilifi County na huku Kwale County. Kuna siku nafikiri siku mbili ama tatu hivi wanaita siku ya soko. Mi naona ile inaenda, biashara ile inaenda vizuri sana. Ni mfano mzuri sana ule. Jamani, leo ni siku ya soko, mfano Alhamisi. Kuna mtu anaweza kuambia mimi sinunui kitu na ngoja siku ya soko. Kwa nini sisi hatufanyi vitu kama hivyo? Na vinawezekana, mimi nasema hakuna kisichowezekana. Viwanja tunavyo. Naweza kusema kama pale Kadongo, tuweza kufanya siku ya soko. Mama akawa na kibiashara chake akaja pale. Ama wewe una vipi mradi kama huo?
Naam.
Naona utawakuza kina mama ama kidogo italeta mabadiliko.
Na mtazamaji, niko naye Mheshimiwa Nuru Sadat. Kumbuka huyu ni mmoja kati ya wale watu ambao wameamua kujitosa katika ulingo huu wa siasa kama mgombea anayejisimamia na anatafuta kiti cha kuwakilisha ama mwakilishi wadi wa Mjambere. Kumbuka sehemu tuliyopo hapa ni sehemu ya Floating Island. Floating Island inapatikana mbele ya bridge ya Nyali, kabla ufike kituo cha mafuta cha Shell. Kumbuka hapa unaweza ukaja na familia yako mkaweza kuburudika. Pia vile vile iwapo mko na shughuli ya harusi ama mnataka kuandaa birthday, pia vile vile mnaweza mkaja hapa na mkaandaa shughuli yenu. Pia vile vile kuna mandhari na vyakula mbalimbali, haswa vyakula vya Kiswahili, vyakula vya baharini, vyote vinapatikana hapo. Ukitaka nyama, samaki, ukitaka kuku, nani kuku choma, ukitaka kuku wa kukaangwa, mapochopocho yote hapa ya vyakula vya pwani, ukitaka kula pweza, ukitaka supu ya pweza, vyote vinapatikana hapa. Basi tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, tutakuwa tunarejea kwa sehemu ya pili.